Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Vita ambayo inaendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo za Minembwe, maeneo mbalimbali. Ndugu msikilizaji, karibu sana kwenye taarifa zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya channel hii inaitwa ni Muteba TV, basi mtatuhurumia kidogo kwa sauti, kama itakuwa tofauti basi tutakuwa namna hiyo, ni vyombo vinachanganya leo. Basi tuendelea na taarifa zetu za habari. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, comment and share kwa watu wengine ili uzidi kupata taarifa zaidi kupitia hapa channel ya Muteba TV. Karibu sana. Na leo tuna taarifa nyingi sana pale maeneo za Minembwe, kile ambacho kinachoendelea Minembwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, adui anachezewa kipigo kibaya mno, yaani M23 wanapigwa vibaya sana na FARDC pamoja na wazalendo maeneo hizo, na vijiji vingi sana vimeweza kuripotiwa vikigombolewa. Na kwa sasa Minembwe Centre tutakwenda kujua kile ambacho kinachoendelea, kwa sababu mapambano yalikuwa yanaendelea mpaka pale Minembwe Centre. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tutakwenda kuzungumzia habari hizo, lakini habari zingine ambazo tunazo maeneo za Kinshasa, Constant Mutamba, hali inakuwa ni tete sana kufuatana na ile sumu ambayo aliyoipewa na hawa viongozi hawa wanajua vizuri sana kile ambacho kinachomkuta Constant Mutamba, na wanajua vizuri kwamba iko na sumu, lakini pia walishindwa kutoa maamuzi tarehe 27, wakapenda waongeze mpaka tarehe 1, na tarehe 1 hiyo raia kama raia na watu wengi kwa ujumla wanasubiri kwa hamu sana, na wanasema kama hawatatoa maamuzi tarehe 1 hiyo, basi itakuwa ni hatari sana, kwa sababu Constant Mutamba ni lazima atoke nje kabisa ya DRC ili akatibiwe magonjwa ambayo iko nayo, na imekuwa imegundulika kabisa kwamba yeye Constant Mutamba wala hajachukua pesa zozote, zile pesa ambazo wanadai kwamba alichukua, hajachukua pesa zozote, pesa zipo, lakini wanataka tu kumhukumu tu kwa kumuonea. Na watu wengi sana wanalalamika na wanasema kwamba mwaka 2028 ndipo uchaguzi utakaofanyika pale DRC na Constant Mutamba ndiye atakayekuwa rais. Lakini kufuatana na kile ambacho kinachoendelea tutakuja kuingia kiundani kabisa. Na watu wengi sana wana maswali wakiwa wanauliza je, inakuwaje Constant Mutamba watu bado wanalala nyumbani kwake? Bado watu wanalala nyumbani kwake na watu ni wengi mno. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, nafikiri leo sauti mtaisikia tofauti kabisa sababu ya mitambo yetu leo inachanganya. Tuendelea na taarifa zetu za habari, lakini pia tutakwenda kugusia habari zingine zinazopatikana maeneo za Goma na Bukavu, huku watu wakilalamika wakisema ya kwamba serikali imewachia. Lakini pia serikali wanazungumza kwamba kwa sasa wamekuja ili waweze kugomboa miji hiyo ambayo waasi wa M23 wanadhibiti. Lakini habari zingine ambazo tunazo katika siku leo tutakazokwenda kuzungumzia maeneo za Ruhihi, vita kati ya wazalendo, vita kati ya M23 na raia maeneo za migodi hapo, maeneo za madhahabu dhahabu hapo ilikuwa ni hatari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Hali ilikuwa ni hatari baada ya M23 kufyatulia raia masasi maeneo hayo, basi raia walitomboka, hawakupenda kabisa, wakaingia na wao kwenye uwanja. Wamepigwa masasi raia, lakini hawakukimbia kabisa, waliacha kukimbia, wakaona kama vile M23 wamezoea na kwenda kuwachomea nyumba zao maeneo hayo. Hizo nyumba zilikuwa za M23 ambazo walikuwa wameweka makambi zao waliokwenda kuchoma. Tukipata raia kama hawa wa pale Luhihi, Kongo inaweza kawa ni nzuri sana, au tukipata raia wa kama vile pale Bukavu ambao hawataki kunyanyasika, ni kwamba Kongo itasimama vizuri, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo hapa kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, maeneo hayo ya Uvira, usalama bado unazidi kuwa mdogo. Usalama unazidi kuwa mdogo kwa sababu vikosi vya wazalendo pamoja na vikosi vya FARDC bado hakuna maelewano yoyote, wanazidi Wanazidi kubebana maeneo hayo, huku wakifia wanaendo watakaa maeneo hizo za douane au maeneo zile za frontiere. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, wazalendo huku hawaamini kabisa FARDC maeneo hayo ya frontiere, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kwa sababu walipitisha wale Wanyarwanda ili waingie maeneo hayo ya Uvira, huku wakidai kwamba wanakwenda kuzika ndugu yao aliyefariki. Lakini kinachoshangaza FARDC wanadai kwamba wale ambao walikufa ni wanajeshi wa DRC. Ndipo wazalendo na raia wanazidi kutoa imani yao kupitia FARDC maeneo hayo ya Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tutakwenda kuingia kiundani kabisa. Hebu tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo kupitia channel ya Muteba TV. Wazalendo wanaendelea kuteka miji na vijiji kule maeneo za Minembwe, ndugu msikilizaji, na adui ambaye anaongozwa maeneo hayo AFC M23 ni muungano wa vyama vitatu AFC M23 wakiwemo na Twirwaneho ambaye wanapatikana maeneo hayo ya Minembwe. Vita imeweza kuripotiwa maeneo hizo za Minembwe, maeneo za Mikenge, kijiji hiki cha Mikenge kimeweza kukamatwa na wazalendo na M23 kuweza kukimbia kabisa maeneo hayo. Mapambano hayo yameweza kuripotiwa maeneo haya ya Mikenge, huku wazalendo wakiongozwa na majemedari wa kizalendo maeneo hayo, vita ikisonga mbele, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, na M23 kukimbia maeneo haya ya Mikenge na walichomewa nyumba zao wakakimbia. Kwa hiyo wazalendo wakaingia ndani ya kijiji hicho cha Mikenge na kuweza kukidhibiti. Lakini kijiji kingine ambacho moto uliwaka kabisa, wazalendo wakawaka moto, wakapelekea moto M23 wakiwa muungano wa vyama vyote vitatu vya Twirwaneho pamoja na M23 na AFC, wote wakiwa pale wamepigwa kipigo. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu, wamepigwa kipigo kibaya kwenye kijiji kingine ambacho kinaitwa Kagenga. Kijiji hiki kipo maeneo hayo. M23 pia wameweza kukimbia. Kijiji hiki kimeweza kugombolewa na wazalendo kwa sababu wa M23 wamepigwa vibaya maeneo hayo, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Na vijiji hivi tunavyozidi kuvitaja hapa ndivyo vijiji ambavyo tayari wazalendo wamevidhibiti, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini vita ikazidi kuendelea mpaka kwenye kijiji kingine ambacho kinaitwa Bilalo. Kijiji kinaitwa Bilalo. Hali ilikuwa ni mbaya sana kwenye kijiji hiki cha Bilalo. Mapambano yalikuwa ni makali kati ya wazalendo pamoja na M23 na FARDC walikuwa maeneo hayo. Kipigo kilitembea maeneo haya. Bilalo imegombolewa kupitia wazalendo na M23 kuweza kukimbia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, tumeweza kuambia kwamba leo sauti sio nzuri kabisa kwa sababu ya mitambo inachanganya, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kidogo tuache kupandisha taarifa, lakini tumejitahidi ili tuweze tu kuwapandisha. Nafikiri mnatusikia, na kama sauti iko sawa basi muweze kuandika hapo comment zenu tuone kama sauti mumeweza kuisikia. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu za habari sasa, kinachoshangaza na kufurahisha, vita iliingia tarehe 28 mpaka tarehe 29, vita iliingia mpaka Minembwe Centre. Hey, ndugu msikilizaji na mtazamaji, Minembwe Centre vita ilipigwa pale, wazalendo wameripotiwa kuingia Minembwe Centre na wa FARDC wameingia Minembwe Centre. Vita ilipigwa vibaya mno, na kila mmoja nafikiri anataka kujua Minembwe Centre kunadhibitiwa na wanani. Nafikiri kila mmoja anapenda hivyo na kila mmoja anaweza akauliza maswali hayo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, vita ilisonga mbele ikaendelea mpaka maeneo za Minembwe Centre. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea hapa vita bado inachemka na vita bado iko Minembwe Centre, kwenye kijiji kikubwa kabisa cha Minembwe Centre, pale vita inaendelea.
Na kufuatana na taarifa zetu zinazoendelea hapa kupitia channel yako bora zaidi ya Muteba TV ni kwamba Wazalendo na FARDC wanaweza wakadhibiti kijiji hicho cha au mji huo wa Minembwe Centre. Tunaposema Minembwe Centre, pale ndipo kunapopatikana uwanja wa ndege, mahospitali na pale ndipo pakubwa mno maeneo hayo. Kwa hiyo tunapoongea hapa bado vita inakuwa pale, lakini wazalendo wapo nafasi kubwa mno ya kuweza kugomboa kijiji hicho na kukamata mji huo au Minembwe Centre kabisa, kwa sababu mapambano yanayoendelea yanasonga mbele. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kwa wale ambao wanatangaza kwamba Minembwe imedhibitiwa na FARDC pamoja na wazalendo, bado mapambano yanaendelea. Kwa hiyo hakuja kuwa watu rasmi ambao wanadhibiti maeneo za Minembwe Centre, bali vita bado inaendelea maeneo hayo. Ni kwamba M23 wamezidi kupigwa kipigo kitakatifu maeneo hayo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto zinazopatikana hapa chaneli ya Muteba TV. Cha kufanya, endelea kusubscribe, endelea kulike, comment and share kwa watu wengine, au jabone kwa lugha ya Kifaransa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia tunaachana habari za Minembwe na kile ambacho kitakachoendelea maeneo za Haut Plateau kule pia mapambano bado yanaendelea dhidi ya M23 na Wazalendo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, na hapa nafikiri FARDC wanaahidi na kusema kwamba watawasha moto ngambo zote, Goma na Bukavu kwa pamoja na vijiji vyote na miji mikubwa ambayo ni vile kubwa ya Goma na Bukavu lazima irudi mikononi mwa FARDC. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kwa hiyo vita inataka kuanza nzuri na imeshaanza tu, kwa sababu maeneo mengi sana wazalendo wanazidi kuripotiwa wakishika vijiji vikubwa na vidogo, na wanategemea kuingia kwenye mji mkubwa sana wa Bukavu pamoja na Goma. Hiyo ni taarifa ya FARDC ambao wanasema lazima wachukue hivyo, kwa sababu wameachia M23 au AFC M23 pamoja na wenzao wote washirika wao, ya kwamba ni lazima wakubaliane kitu kimoja. Kwa hiyo M23 wanakuja kuonekana kwamba hawataki kwenda kabisa kwenda kukubaliana na serikali, na serikali hawaendi. Kwa hiyo vyote vimekuja kupoa, kuanzia vya Washington DC Marekani na vile vya Doha Qatar, vyote vimepoa. Ni kama vile hakuna tena makubaliano yoyote yale ambayo yamekubalika. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, tunapoendelea na taarifa zetu za habari, endelea kusubscribe, endelea kulike, comment and share. Lakini pia bila kusahau, tumewaambia ya kwamba channel yetu bora zaidi ya Muteba TV ina makao makuu kabisa inapatikana nchini Marekani, lakini pia Burundi Bujumbura tupo na DRC Kinshasa, pia na maeneo za Uvira, na tukiingia moja kwa moja maeneo za Lubumbashi tunazidi kupanua wigo. Lakini siku hizi tumeweza kuingia pia Tanzania. Tunaweza pia kuingia Tanzania maeneo za Nyarugusu Camp, ambapo bado tunaandaa vyombo vyetu na mipango yetu ili kuweza kujua kila ambacho kinachoendelea pale DRC, kwa sababu pale pia kuna wakimbizi wengi sana ambao walitoka DRC na wengine kutoka Burundi. Kwa hiyo pale Muteba TV wengi walihitaji sana iweze kuingia pale kambini Nyarugusu. Tutazidi kupandisha vipindi vya kutoka pale Nyarugusu, namna wakimbizi wanavyoishi na changamoto ambazo wanazipata na wanahitaji nini. Kwa hiyo tutakwenda kukuambia kile ambacho kipo. Kwa hiyo vipindi tayari tunajaribu kupandisha pandisha, na muda sio mrefu tutakwenda kupandisha kipindi kingine kinachopatikana hapo kambini Nyarugusu Tanzania, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaendelea na taarifa zetu hizo maeneo za Uvira. Makubaliano bado haijakuwa kabisa, na wala wazalendo na FARDC hawana umoja kabisa, bado wako kila wamoja wanapenda kudhibiti Uvira, huku wazalendo wakisema sisi ndio tuliodhibiti Uvira, wakati FARDC walikimbia kwenda Kalemie. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari motomoto kutoka hapa channel ya Muteba TV. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu zingine za habari na kile ambacho kinachoendelea, tunakimbia moja kwa moja maeneo za Kinshasa kwenye mji mkuu kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV kwa yale ambayo yanayomkuta Constant Mutamba maeneo hayo ya Kinshasa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu za habari maeneo hayo, ni kwamba Constant Mutamba kufuatana na sumu ambayo aliipewa maeneo hayo ya Kinshasa, na imekuja kuonekana kwamba ana maadui wengi sana, lakini jicho la kila mmoja linapenda kuangalia Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye yuko maeneo hayo. Wengi wanataka haseme kauli moja, kwa sababu kauli moja aliisemaga kwa Vital Kamerhe, aliiba milioni karibuni 45 zote na hazikuonekana, lakini ameachiliwa huru na sasa hivi ana uongozi mkubwa mno, anaongoza maeneo za DRC. Lakini pia kwa nini Constant Mutamba? Kwa sababu yeye pesa wanasema kwamba zilichukuliwa, lakini pesa hazijachukuliwa. Pesa za Constant Mutamba zipo kwenye benki na zipo kweli, uchunguzi umefanyika, zile pesa zipo, lakini wanataka tu kumhukumu kwa kutaka kumwonea. Lakini watu wengi wanalalamika na pamoja na raia wanasema kwamba siku ya kwanza au tarehe 1 watoto wote wa masomo pale Kinshasa wasiende shule kabisa, kwa sababu lazima watamshindikiza Constant Mutamba na lazima kitawaka. Na pia wanaomba serikali wasifyatue masasi wala mabomu maeneo hayo ya Kinshasa, kwa sababu wao raia hawafanyi maandamano, bali wanamshindikiza Constant Mutamba, na kama hawatamwamulia siku hiyo ya tarehe 1 ni kwamba Constant Mutamba lazima atoke nje ya Kongo aende kutibiwa sumu yake ambayo walimpa sumu hiyo. Kwa hiyo wasije wakasema kwamba amekimbia nje ya nchi, bali yeye amevumilia. Kila siku ya mahakama alifika, wala hakumiss wala hakukataa kwenda, na mpaka siku ya 11 alifika. Majaji ndio wakakimbia, hawakufika hapo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, na kile ambacho kinachoendelea hapa tunazidi kukupa. Kwa hiyo kila raia popote ulipo, ba diaspora, tuzidi kuweka mtoto wetu kijana mikononi mwa Mungu, na pia tuzidi kumshindikiza kwa chochote ambacho unacho na kusapoti wale ambao wanalala nje kwa kahawa wa nini wa nini, chochote uweze kupeleka pale. Nafikiri wakongoaji wapo na wanapeleka kama kawaida, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini pia watu wanazidi kulala nje na Constant Mutamba kwa kweli anafurahi sana kwa sababu raia, na anashukuru raia wote ambao wanamsapoti kwa njia ya mitandao, njia zote za YouTube, njia ya TikTok, njia ya Facebook, mitandao yote anawashukuru sana kwa sababu mmemuonesha umoja. Na mwaka 2028 kama watakuwa tayari, lazima atakuwa president. Lazima atakuwa president kwa sababu ukiangalia sasa hivi ana nguvu kubwa kushinda hata Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kwa sababu amekusanya watu wengi sana duniani huyu Constant Mutamba. Tunasubiria tarehe 1 tusikie kile ambacho kinachoendelea, na raia wote watafika hapo na kwenda kumshindikiza Constant Mutamba. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari. Lakini habari zingine maeneo hizo za Bukavu ni kwamba hali inakuwa ni ngumu sana ya chakula pamoja na ufanyaji wa biashara, na hali inakuwa ni mbaya sana maeneo za Bukavu. Hali ni ngumu, hakuna maisha kabisa, pamoja na Goma. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mimi naitwa ni Muteba ambaye ni mtangazaji wako ambaye ulikuwa na yeye hapa kwenye matangazo yetu moto moto. Lakini pia tuliwaambia sauti siku ya leo sio nzuri kabisa, lakini kama imetoka na mumesikia basi itakuwa ni vizuri. Asanteni sana, tukutane tena panapo majaliwa. Taarifa zingine zitakazopanda ni taarifa za Nyarugusu Camp ambazo zipo mijadala mbalimbali ambayo inataka kupandishwa sasa hivi. Chao.